Magaalada Nairobi, gaar ahaan masjidka weyn ee Al-Huda, ayaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu doortay muftiga guud ahaan muslimiinta ku nool dalkani Kenya. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin ku nool dalkani Kenya, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa culamaa udiin ka socday qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Ugu horeyn, furitaanka shirka kadib, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii goobjoogga ahaa oo uu ugu horeeyo caalimka weyn ee ka socday dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari.
Zitazidi kufana na zitazidi kutoa matunda. Sisi tuna furaha kubwa katika kuja kuwaunga mkono, na tuishukuru serikali ya Kenya kwa kuwa na busara na kuwa na hikma kulipitisha jambo kubwa zuri kama hili ambalo litatumikia jamii katika mazingira ya kheri.
وننقل إليكم تحيات الشعب الصومال شعبا وحكومة، وعلى رأسهم الرئيس رئيس الصومال الدكتور حسن شيخ محمود ورئيس البرلمان، وبالأخص حملني رسالة كبيرة لشعب كينيا ولمجلس الفتوى الكيني ولخصوص سماحة السيد الأحمد سيد أحمد البدوي. كلها نحمل إليكم هذه الرسالة الدعوية المباركة، وإن شاء الله الصومال أيضا اقتداء بدولة كينيا، ومن زمن كانوا يفكرون تأسيس مجلس إفتاء، وهم إن شاء الله على وشك هذا إنشاء هذا المجلس. ويوم غد يوم الاثنين يكون الجمع الأول أو الاحتفال الأول لتأسيس هذا المجلس، حتى نكون إن شاء الله جميعا متعاونين دول شرق أفريقيا، نجمع الفتاوى المناسبة المستجدة لهذه الأمة حتى يكون هناك تيسير وتخفيف لهذه الأمة المحمدية بما قاله أهل العلم الأولين والمتقدمين والمتأخرين مع مراعاة الحكم الشرعي والقواعد الفقهية. فنسأل الله لكم التوفيق والسداد، ونطلب دعاكم لشعب الصومال المنكوب حتى إن شاء الله يزيح الله عنه هذه البلوى، وتكون إن شاء الله أمة مسلمة كما كانت في سابقها، ويعود الأمر إلى نصابه. وجزاكم الله خيرا والعفو منكم.
Mwisho ni salamu na salamu za kheri kutoka kwa ndugu zetu shaab Somali, kutoka kwa ndugu zetu jirani zetu nchi ya Somalia, na ala rasi salamu zatoka vile vile kwa rais wa nchi ya Somalia Dr. Hassan Sheikh Muhammad hafidhahullah, rais wa Somalia. Na asema na sisi pia kwa kufuata nyayo za nchi ya Kenya katika jambo hili la Majlis al-Ifta, tayari sasa hivi tushaanza huko harakati. Insha Allah Taala hizi juhudi zote zitakuja kukutana katika kutoa fatwa na kutumikia fatwa ambazo kwamba zitakuwa ni huduma nzuri kwa Waislamu wote wa Afrika Mashariki na ulimwengu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sallu ala nabi.
Na kukubaliwa zaidi na wananchi wa ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Tunaamini kuwa kuzaliwa kwa mtoto huyu ni dalili tosha ya mapenzi kwa wazazi wake. Hivyo basi tunamwomba Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie uhusiano wetu mwema na fungamano yetu baina yetu iwe ni zaidi na yenye kuimarika. Mwisho kabisa, nawashukuru tena na tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indeed, we are privileged to be part of this August Assembly that is standing for launching this very important aspect that really has been missing out in our midst as part of the many contemporary issues as indicated by the representative of SUPKEM. I convey greetings from His Eminence the Mufti of Uganda, Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje, Who would have been here in person, but because of many engagements, he asked me to represent him. I also thank Allah that I have been chosen to be one to be here, because this indeed is a very important and significant achievement that we are celebrating today. I would like to congratulate the eminent sheikhs who have worked tirelessly to initiate this council, Fatwa Council, and all those who have been behind it in sponsoring it to be able to reach this level.
Kwamba hili ni jambo muhimu kabisa, ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na ni wajibu lipatikane katika jamii yetu. Katika makasid ya sharia mojawapo ni hifdhu din. Sasa hii dini ni jambo ambalo inabidi na lazima kwamba lazima tuweze kuihifadhi, na isipohifadhiwa basi kutatokea hatari kubwa, kama walivyotangulia na kusema wanazuoni, kama tabakh ana muhtasib wal khabaz ana muhtasib. Vipi itakuwa mtu dini yake hajui vile ambavyo itaweza kuendeshwa namna gani na masail mustajadda ambayo yanatokea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rais Majlis al-Ifta al-Kini Sheikh Al-Fadil Ahmad Ahmad Al-Badawi pamoja na naibu wake Sheikh Al-Fadil Sheikh Hamad Ibn Qasim na mashekhe wote ninaowaona mbele yangu, kama alivyosema Naibul Mufti kutoka Zanzibar kuwa ni nyota na zenye kung'aa, zenye mwangaza mkubwa ambao umenifanya hata sioni ya kuzungumza. Huu ulikuwa ni mufajaa kwa kweli, maana sikujua kuwa nitaweza kupewa fursa kama hii mbele ya mashekhe kama hawa, na hii ni kuonyesha ihtiram kubwa iliyoko kwa mzee wangu Sheikh Al-Fadil Ahmad Ahmad Al-Badawi, na yeye lilikuwa ni ombi lake hilo kwamba Sheikh Yusuf apewe hii fursa.
Mwanzo nataka kutoa shukrani kubwa na pongezi kubwa kwa Al-Habib Mwenye Baba na Sheikh Hamad Kasim na wote walioanzisha hii Kenya Fatwa Council. Ya pili, Sheikh Salim Bajaber akifanya kitu chochote anafanya kwa style. Na alhamdulillah hii function kama mnavyoiona ni function nzuri, na uzuri zaidi akifanya lunch inakuwa nzuri tamu sana. So mjitayarishe. Nguvu ya dini yetu ya Kiislamu ni kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipomaliza alituambia tushakamilisha dini yenu, na hata kasri na dhumma kwenye Qurani hatuna ruhusa kuibadilisha, si ni kweli hiyo? Na kuna wengine kama mimi, mara nyingine huja nikatoa aya nikakosea, kwa sababu hu confuse kidogo ile aya na ile lugha ya Kiarabu ambayo naijua. Basi nikimaliza tu upigiwa simu na mamangu, kaambiwa hicho Kiarabu chako cha kuomba maji si Qurani, lazima ushike ile ile. Na hiyo ndio strength ya dini yetu, kuwa it is fixed and it is firm, it does not change. Lakini lazima kuwe na interpretation, na culture changes, times change, and our understanding na vile tunavyoifahamu inabadilika.
Fadilatu Sheikh Hamad bin Qasim Al-Mazrui, Naib Rais Majlis al-Iftah al-Kinyi, Fadilat al-Muhtaram Sheikh Suleiman Udhu Kinyi Barmalan, mbunge huyu wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Abdallah Makame, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Saadatu Sheikh Mahmud Abdul Bari, Rais Ulama Somal, mashekhe na wanazuoni na wageni wote waalikwa. Udororo wa majina ni mrefu na muda hatunao tena. Kule nyumbani Tanzania, mtu akishindwa kwenda na udororo anarudi katika maneno ya wanasiasa, anasema itifaki imezingatiwa.
Intaas kadib waxaa kelimad halkaasi ka jeediyey Sheekh Shariif Axmed Axmed Albadawi oo loo doortay muftiga guud ee muslimiinta ku nool dalkani Kenya.
Sema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. La pili, tuomba swala na salamu zende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, natoa shukurani kubwa kwa ndugu zetu ambao kwamba wamekuwa na sisi hapa katika shughuli hii, watu wa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Hatutowasahau umoja wa Mabohra, hatutosahau umoja wa Waturki na wengineo ambao kwamba kama sura waliotangulia kusema nyuma, tukitaka kuwahesabu ni wengi sana. Ndugu zangu, baraza hili ni la Wakenya leo na kesho kutwa insha Allah taala ni la East Africa nzima, nchi saba, Mungu akipenda. Si ajabu ikiwa nina nafasi kama mwenyekiti niliyoteuliwa niweze kuomba kabla wageni wetu mamufti na manaibu zao na waliowakilishwa, lau tutaweza kuonana hata kama ni usiku, wenye kupanga wapange, tuonane sisi watu tunaowakilisha nchi saba, tuangalie japokuwa ni kuchukua mbegu ya kuimeza ya mti wa baraza la Afrika Mashariki yote ikichanganya Tanzania, Burundi, Rwanda, Somalia, sisi wenyewe ku Kenya na Uganda na zilikuwa majirani Kongo na mfano wake, katika kuziunganisha fikra zetu kwa upande wa dini yetu kama sura ambalo jambo kama hili kwa upande wa kisiasa liko tayari lazungumzwa la umoja wa nchi hizi majirani. Hatutakuwa tumefanya kitu kigeni, bali tumelisaidia. Sisi tuikurubisha society yoyote, chombo chochote ndani ya Kenya, nje ya Kenya, kwa sifa ya neno la Mola, wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidianeni katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufanya wema.
Ugu dambeyn, Hadratul Barakah TV ayaa makarafoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo bulshadii ka soo qayb gashay kulankan.
Xaflad aad munaasabkeeda aad u weynaa, xaflad aad looga soo qayb galay, waa xaflad ma taqaannaa waxay ahayd ma taqaannaa danta islaamka ku nool Kenya ee aad ma taqaannaa arrimahooda wax uga qaban doonto. Waa xaflad aad ugu farxna wey, waana sii wadi doonaa. Maanta kuma dhammaanaysa, waa maanta asaaskii bay ahayd, laakiin horey bay u sii socon doontaa insha Allah.
Iftaha loo dooran oo muftiga laga dhigin iyo wuxuu ahaa mufti Sharqi Afriqiya ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye Waa nisaabkeedii bay ku dhacday, meeshii loo baahnaa bay ku dhacday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacban wa xukuumatan Kenya oo dhan maanta meeshaasi ka soo qayb gashay.
Ndio. Salamu zinatoka Jordan moja kwa moja hewani, zinampongeza Fadilat Al-Habib Ahmad Ahmad Mashhur bin Talib na salamu zingine tumezipokea kutoka Cairo, nchi ya Misri, Azhar Sharif wanatoa pongezi zao za dhati kwa Fadilat Al-Habib Ahmad Ahmad
Mashaaikhdeenii Soomaaliya ra'iiskoodiina waa kan sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdalbaari. Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayrkan asaga ah oo kale Ilaahay inuu Soomaaliya nooga hirgeliyo, caalamkao dhanna Ilaahay uu ka dhigo umma waaxida ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.
Badawi. Tukiwa tunawaombea Mungu ili waweze kulifanya hili kazi kwa uzuri kabisa.
Anigoo ah Shaafici Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, kuna hadlaya ra'iisa Majlis Shura, Majlis alcaam liculamaa Somaal.
Tumemaliza kabisa.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno majliskan qiimaha badan iyo muftigan lagu dhawaaqay ee maanta dalka Kenya loogu dhawaaqay.
Atashikwa mkono. Kuna kijana anaitwa Ansara hapo, kazi yake ni kumshika mkono Al-Habib Ahmad Ahmad apande juu aweze kuswali na kisha baadaye.
Waa runtii waxay qiimo iyo faa'iido u tahay labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay faa'iido weyn ay u noqon doonto.
Kwa hivyo kunaye kidude kwa Mufti Abubakar,
Waxaan aad ugu mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey hoolahan, isku dabriday xafladdan qiimaha badan, isu hagaajiyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan ayidayaa kelimaadkii ay ku hadleen sheekhayna Sheekh Maxamuud Cabdulbaari iyo sheekhayna Sheekh Cabdinuur Cabdullaahi Maxamed.
Profesa Bakari. Profesa Bakari amepanda msikitini juu. 1 2 test.
Halkan waxaan ka salaamaynaa shacbigayna Soomaali dhammaantiisa, wa khaasa Soomaalida halkaa joogto, Kenya joogto, culammadeeda, ganacsigeedii, dhammaan waa idin salaamay dhammaantiin.
Kali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawaomba wageni wapendwa, tupande juu msikitini tuswali.
Waxaan joognaa maanta xaflad oo Kenya majlis iftaa looga sameeyey. Annagana waxaan rabnaa insha Allah in majliskaas oo kale Soomaaliya nooga dhaco beri Isniintuu bilaabanaa.
Wapendwa, tupande juu msikitini tuswali, vijana waweze kupata fursa ya kuandaa meza hapa.
Ka soo dhowaada, wax ka faraxnaan la kulugnay. Kenya waxaan dhihi karnaa beledkeena labaad ay noqotay oo Soomaali aad bay u joogtaa, waanu ku faraxsan yihiin iftahan iyo majliskan khayriga ah oo islaam muslimiinta xaggooda ay soo la siiyey.
Amin. Ndio.
Aadaan ugu faraxsanahay, mujtamacan dhanna waa ka faraxsan yihiin. Culamo badan ay joogaan iyo afaadil ah, dad mutacalimiin ah iyo ganacsi ah. Aad iyo aadaan masruur ugu nahay. Dalkeennana Allah noo badbaadiyo. Majlis iftaa oo kan oo kale ahna, Ahlusunna Waljamaaca ahna, Ilaahay ha noo xaqiijiyo.
Majliska aan ka soo qayb galnay ee qiimaha badan, ee runtii
Sharifu, kuna kule kidude cha kubofya.
majliska qiimaha badan ee ay ka soo qayb galeen nukhbatu culamaa'i almuslimiin iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culammada waddanka Kenya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Asanteni sana, asanteni, tunashukuru sana nyote, mmependeza kabisa siku hii ya kimataifa.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo arrinta aan maanta la isugu yimid mid miro dhasho muslimiinta anfaca, geeska Afrika ku nool anfacda, mid u keenta deganaansho, waxa la yidhaha iftahoodii iyo diinkoodii oo degan, mid khalalka iyo yaraysa maaragtay waxyaalaha khalaad shareecada laga gala yaraysa.
Kwanza Habib Abubakar Fakhru mwenye baba hapa amependeza zaidi. Kuna Alhabib Abubakar Fakhru vile vile amependeza kabisa, amependeza, amependeza. Kofia tu yako yatosha.
Anigoo ah Macalin Xasan Warsame Maxamed, arrinkan majliskan aan ka soo qayb galnay maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, waana ku faraxsannahay.
Tutoe vitu vyote, tutoe vitu vyote. Hii hata sio chafu kwa hakika, hamna haja ya kufagia, tunaweza tukaikasinia tukala. Kama umeona umeweza kufagia, fagia
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeena Soomaaliya asna inuu maaragtay sidoo kale iftahaas majliskaasoo kale laga hagaajiyo.
kweli. Na basi tafuatilia.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin. Ilaah mahad askanana. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Sheekh Aadan baa la yidhaahdaa. Meeshaan aan ka soo qayb galay majlis waxaa aad u barakaysan. Meel markasta meel la hela ma ahan majliska, majlis iftaa waa meel barakaysan.
Oo muftigii waddanka Kenya, macnaha asagoo shariifa haddana Ahlusunnati Waljamaaca lagu caleema saarayey, waddamo badan ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilahay naga soo qayb geliyaan ku mahadinaynaa. Waad arkayseen ragga meesha jooga, wax ma maqno. Soomaaliya, Tanzania, Kenya, dhammaan East Africa oo dhan wax maqan ma laha. Zanzibar, Burundi, wax maqan ma leh. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Africa, East Africa oo dhan waa jooga dhan yihiin maanta. Soomaaliyana waa arkaysaa ragga ka jooga acyaantii. Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxaan imaanay xaflad aad u barakeysan oo lagu caleema saaraya muftiga Ahlusunna Waljamaaca ee Kenya. Culamo fara badan baana ka soo qayb gashay. Aad baynu arrintaas inoo farxad gelisay. Dadweynihii ka soo qayb galana sidoo kale culamo fara badan bay ahaayeen oo haddeertaan oo garabkii taagan yahay Sheekh Cabdinuur Allah siiyo iyo Sheekh Cabdulla Dhama.
Masjid Alhuda, insha Allahu tacaala, intii ka soo qayb gashay, intii maaragtay, intii ka adeegtay, kulli khayr Allah siiyo, muraadaadkiina Allah ku saaro, kurbada Allah nagu feedo, dariiqa mustaqiimka Allah nagu toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.